La Yanga unalizungumziaje Shebby?
Katika msimu ambao nilishuhudia makundi magumu kwa timu za Tanzania ni season hii. Timu pekee ambayo ilikuwa na uwezo wa kupenya kwenye lile kundi ni Simba Sports Club peke yake.
Timu nyingine zote tatu,
Hakuna timu inatoboa pale. Jessica Bain, Farabat, Miamba, wewe unatoboaje pale? Kiungo Musa Bala Conte.
kwani Bala Conte amefeli?
Eh? Wewe unamwona Jaferi?
Naona bado mapema.
Una Aucho hujaenda robo finali, hujavuka makundi. Una Bakonte utaenda makundi, utaenda robo finali.
Unahisi Young Africans usajili wao umefeli?
Wameferi usajili na kafu kwa sababu wanabifu nao sijui, wakatwanga nani kundi gumu. Waarabu wote. Au Jessica Belo na balaa. Kuna mtu ambaye hajui Farabat hapa? Toba kwa National Ahal. Namna pekee ya kuishauri Yanga Afrika mechi dhidi ya Farabat visiwani Zanzibar, wasiende kufunguka. At least watafute sare ama siruhusu magoli mengi, kwa sababu ni game ya kwanza nyumbani. Wakiruhusu kichapo cha magoli zaidi ya mawili kwenda juu, ya timu ishapotea season hii.
Ndio. Young Africans imeshuka ubora.
Wakiruhusu kufunga magoli mawili, matatu, manne, matano, kwa sababu inawezekana kufunga magoli hayo, nafikiri morali ya timu itafanyaje? Itashuka na timu itapotea. Ubavu wa kupishana Farabat Yanga Afrika hawana. Power ya kushinda dhidi ya Farabat Yanga Afrika hawana. Nini wafanye? Wacheze kwa nidhamu kubwa, waende wakazuie, na mwisho wa siku wapambane, wasiruhusu goli zaidi ya moja. Kama watafungwa iwe ni goli moja.
Unaizungumziaje safu ya ushambuliaji ya Young Africans?
Imeshuka. Sio imeshuka, bali haina makali. Ukimzungumzia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, yule wa season ya kwanza na tunamwona sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ukimzungumzia Pacome Zouzoua, kuna kitu ambacho bado anakikosa kwa sababu amekosa viungo ambao ni wabunifu. Kwa hiyo inabidi sasa hivi ashuke chini achukue mali zile 1-2. Hana mtu kuondoka naye. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni ile Kamkumbe style sasa ndio inaendelea pale Yanga.
Imebakia?
Kamkumbe style.
Ka?
Kamkumbe style. Yaani mguu wa shingo, mguu wa roho. Baka sasa ilifungiwa juzi juzi hapa. Ndio kitu kilichobaki pekee ndani ya Yanga Afrika kile. Ule mpira utaalamu na ufundi umeisha. Ulikuwa na Clatous Chota Chama juu. Chini una Khalid Aucho. Sasa kwa nini usifanye vizuri? Lakini yule watu wote ambao ni watu ambao wanatuliza mchezo, wote umeondoa. Umetokea Musa Balakonte, umetokea na yule sijui Mafua, sijui nani yule anaitwa sijui yule Kibongo Ekua sijui, kuna sijui Boyeli.
Ekuwa.
Yaani wote ni wachezaji ambao level zao at least ungewapa Singida wakapambane nao wa penye kwenye makundi hapo. At least sio watu kuchezea Yanga Afrika kwenye michuano ya kimataifa. Na kila siku tunazungumza kwamba unajua mpira ni taaluma ambayo haihitaji sifa wala haihitaji kupanic. Na ndio maana mwenyekiti wa Simba yule Mangungu, nikipata nafasi ya kuelezea viongozi bora wa soka nchini ambao washawahi kupita, namba moja ni Murtaza Mangungu.
Kwa nini Mangungu?
Viongozi bora hawatembei na upepo wa mashabiki.
Mangungu?
Yanga Afrika Chama mzee wametimua. Yanga Afrika Aucho mzee wametimua. Yanga bwana Azizi atawafia wameondoa. Au sio? Faisali huku na huku gari na sukari. Sawa. Kwa hiyo ni aina ya viongozi ambao wanatembea na upepo mashabiki. Na ndio maana kwa kila kawaida kwamba wewe leo hii sasa unamtoa Aucho Yanga Afrika msimu unaonyesha kiungo ambaye katika defensive midfield kwangu mimi season iliyopita ndio the best. Pamoja kwamba kuna mechi ambazo alikosa, ila ndio kiungo bora katika viungo kabaji. Hata Yusuf Kagoma kana chini nje ya kamera hivi anakwambia mimi kuna vitu nilikuwa nachukua kwa nani? Kwa Aucho. Aina ya uchezaji wa Kagoma ni wa kufika sana. Lakini kuna mechi kadri alivyokuwa anacheza Kagoma alikuwa ni mtulivu.
Ndio.
Anaenda anachukua mali, anapiga pasi, watu wanafanya yote, wanaondoka. Hayo mambo kwa anaangalia kwa Aucho. Sasa unamuondoa Aucho leo hii. Unamweka Musa Balakonte ambaye hujui katokea wapi, kafanya nini huko. Unamleta hapa. Halafu unahitaji uende ukavuke hatua gani? Hatua ya group stage. Ambayo season iliyoisha ulishindwa kwenda kuivuka ukiwa na wachezaji top talent player. Kwa ni msimu ambao binafsi yani siwaoni Yanga Afrika wakienda kuvuka na hatua ya robo finali.
Waone wakiingia.
Sio wakiingia, hawaingii, wakienda robo finali siwaone kabisa.
Waone. Umewakatia tamaa mapema.
Kwa sababu aina ya kundi lao Ukimzungumzia mtu kama National Ahly, hakuna mwananchi ambaye au mwanadamu ambaye hajui bora wa National Ahly kwenye bara la Afrika hili. Ukimzungumzia mtu kama JS Kabylie, hakuna Mtanzania ambaye hajui namna gani amejipanga katika hii misimu miwili, msimu jana na msimu huu. Lakini FAR Rabat ndani ya misimu mitatu ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikifanya uwekezaji zaidi, na shabaha yao kubwa ni kwenda kutoa taji la CAF Champions League.
Ndio.
Sasa kwa mantiki hiyo, Yanga Afrika sioni ikijipenyeza kwenda kushika nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili kwenye group ambalo lina National Ahly, lina JS Kabylie, lina FAR Rabat.
Kuna baadhi ya
Siwaoni wakienda kupenya pale
waoni.
hata 1%.
Timu zetu zina tamaduni za kuzindua jezi kuelekea katika michuano hii ya kimataifa.
Of course ndio maana kuna timu ambayo jezi zimedoda. Kwa hiyo wana jezi za nyongeza. Soma vizuri hapo. Wana jezi za nyongeza.
Nyongeza.
Na kuna kipindi tuliwaambia kwamba zile jezi haziuziki. Angalau wafanya biashara wanalia sasa hivi. Asubuhi nimemsikia sana Lindi mpaka namuonea huruma. Sana Lindi the only anaojua asubuhi mpaka anatukana na waandishi wa habari na panic. Kaingia cha kike. Wamejaza mafurushi ya jezi, jezi haziuziki. Watu kwenda uwanjani 5,000 wameshinda, watanunua jezi 45,000. Wewe uliona wapi? Kwa walichoamua fanya biashara kuliko zitufie. Bwana, ukinunua moja unachapa na nyongeza. Kwa nitaongea na ndugu yangu Sultani Sulugoma. Akapiga moja apate mbili. Yaani ukinunua nyeusi unapigwa na njano.
Hii imekaaje?
Hiyo ni aibu, ni aibu, ni aibu.
Ni aibu.
Tunasema timu imepoteza mvuto. Yaani no doubt. Na tulionya wafanyabiashara toka mwanzo, hawakutusikia. Hii timu ambayo mnaipigania ishapoteza mvuto. Yanga Afrika ni bendera. Sawa. Wangempiga 5 Simba juzi na mpira mkubwa angenunua jezi. Lakini ukiangalia mechi dhidi ya Simba, goli ya Hassan Terefa. Wakiangalia timu kiungo Balakonte. Beki usajili mpya tegemezi Zibo Junior miaka 39. Wewe utakuwa na furaha gani ukanunua jezi hapa? Yaani mwenzao anamsajili Mligo miaka 16. Wewe unamchukua Shabalala miaka 19. Ana mtoto wake sasa na anasoma form 4 sasa hivi. Wewe ungenunua jezi, ungekuwa na matumaini gani? Kwa kuhusu uzinduzi wa jezi ama kuuzwa kwa jezi, kwanza Jeruti mpaka sasa hivi ashamaliza mzigo wote ambao alikuwa ameandaa. Kwa hiyo zile oda sasa hivi hapokei Jeruti. Watu kinavunja bei kina sana leo watu washakula jezi, washamaliza wametulia. Mpaka kufikia leo saa 5 asubuhi. Watu wa Jangwani hawakupokea jezi, maskini hawakupokea data moja nani ya jezi. Kwa sababu watu kila siku wanalia. Wewe una mabaro 100, una goroni nani Kisemvulo kule imejaa majezi ya Yanga. Utanunua, utachukua jezi nyingine. Kwa msimu huu jezi za Yanga wategemee kuziona zikiuzwa hapo Jangwani tu.
Za kimataifa.
Na hapo ndo watu wataniona kwamba kwa nini nimesema kwenda Zanzibar ni kukimbia ile bato ya mashabiki. Unaposikia tuzo ya mashabiki bora barani Afrika alipewa Simba. Unajua ni kwa nini? Yaani timu ina wakati mgumu, inafanya vizuri, ifanye vizuri. Mashabiki wataendelea kuisupport klabu yao. Tofauti na mashabiki wengine. Na ndio maana mimi kama mpaka sasa tunapoongea hapa, nishaandaa budget ya jezi 3
Za kimataifa.
za kimataifa. Kwa sababu jezi za kimataifa mdhamini wake hapa ambaye ni Mokola. Hakuna binadamu ambaye hatumie Mokola. Haina mashaka yoyote. Kwa nitapiga afu Mokola hapa. Nikienda msikitini nipo nayo. Kwa hiyo tunasubiri jezi mpya za michuano ya kimataifa. Lakini ukiongea na mwana Yanga asiku jezi za kimataifa, watatoa. Yaani anaongea neno moja tu. Watatoa bwana, tutaona.
Shukrani sana Shebby.
Pamoja sana mwana Sharkani.
Asante sana.